Kuhusiana na swala zima la Feisal Salum, nimeona umeupdate kwamba ameongeza mkataba wa mwaka mmoja.
Yeah. Yes, taarifa ambazo nimezipata jioni hii ni kwamba Fei ameongeza mkataba mwaka mmoja kubaki Azam, na hii inakwenda kuongeza urefu wa mkataba wake, kwa sababu tunajua alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, kwa maana mkataba wake ulikuwa unakwenda kutamatika 2026 baada ya msimu huu unaoanza kumalizika. Kwa kitendo cha yeye kuongeza mwaka mwingine means ana miaka miwili ya kubaki Azam, na Fei amechagua kubaki Azam kwa sababu ofa ambayo amepewa mezani ni ofa nzito nzito kweli kweli. Hata ungekuwa wewe mamdogo, ni ngumu sana kuweza kuiacha. Nadhani anakwenda kuwa mchezaji mzao ambaye anakwenda kulipwa pesa nyingi sana kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Okay.
Maana nikisema nje nitakuwa nakosea. Kuna watu kama kina Samatta wanavuta parefu zaidi, lakini ni mchezaji mzao ambaye anacheza ligi kuu Tanzania bara ambaye atakuwa analipwa hela nyingi sana.
Okay. Na nimeona pale umeweka vipengele kwamba kama wakitaka kumnunua watoe kiasi hiki kwa ajili ya kuwapa Yanga, kwa ajili ya kiasi hiki cha signing on fee, lakini bado malipo mengine. Vile viasi hivi ni kweli vipo?
Yes, kwa taarifa ambazo niko nazo, Azam wameactivate kile kipengele cha buyout clause. Tunajua buyout clause ya Fei ilikuwa ni dola 500,000, kitu kama bilioni 1.3 hivi, kama ulitakiwa kumpa labda Fei mwenyewe avunje mkataba. Lakini baada ya kuongeza mkataba, taarifa ambazo niko nazo, Azam wameactivate, wameongeza dau kutoka dola 500,000, inasemekana sasa hivi ni dola 800,000.
Kwa wameongeza kiasi pale,
Yeah. Kwa hiyo kama ulitakiwa kutoa dola 500,000, sasa hivi jipange kutoa 8.
ambapo hiyo pia inakuwa ni safari ndefu. Ulipe hiyo pesa bado uende ukalipe mshahara, ambapo inatakiwa uende sasa juu ya dau ambalo Azam wameweka.
Yeah, na mshahara ambao Azam ofa ambayo alikuwa amemwekea ni milioni 80 kwa mwezi kabla ya makato. Ila ukienda kukata makato yote, sijui kodi na vitu vyote, ina maana take home ni milioni 50. Ni pesa nyingi sana kwa mwezi. I don't think kama Simba na Yanga wangeweza kuafford hichi kitu. Yes, Simba wamewahi kumlipa Miquissone milioni 50 kwa mwezi, lakini ni ngumu sana kwa sasa kuweza kufanya hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo unakwenda kuua structure yote ya mishahara. Yaani kesho Mpanzu akimaliza mkataba naye atataka milioni 50, kesho kutwa Kibu naye akimaliza mkataba atataka milioni 50, Mtondo Mtondogo Chamou Karaboue naye akimaliza mkataba atataka milioni 50. Kwa hiyo ukiamua kwenda huko kwenye 50, make sure una uwezo wa kuwalipa wote au unaweza kuwalipa zaidi. Kwa hiyo mara nyingi sana watu huwa wanakwepa kulipa watu baadhi mishahara mikubwa ambayo imepitiliza ili kulinda structure yao ya mishahara. Lakini jambo la msingi ni kwamba Azam wanaweza kuafford kwa sababu wamekuwa wanafanya hivyo kwa nyota mbalimbali. Ukimtazama Blanco anavuta zaidi ya milioni 50 kwa mwezi na yuko pale. Alhama Banaye golikipa aliondoka alikuwa anapata hela nyingi sana. Kwa hiyo Azam sio shida zao hizo, wako na pesa mingi sana, wanaweza kufanya chochote. That's why waliweka ofa kubwa ambayo walijua fika Simba na Yanga hawawezi kufika.
Okay, sawa. Na kesho Jumatano Hansi hutakuwepo. Hebu tuambie kwanza huu usajili ambao umefanywa sasa, Azam ameamua kumrudisha Manyama nyumbani.
Sijajua wana mwalimu atakuwa amewaambia nini, kwa sababu kwa taarifa nilizokuwa nazo mwalimu wa Azam yeye ndo alikuwa na room kubwa sana ya kuweza kusajili wachezaji wapya, na kuna baadhi ya nyota ambao waliwasajili akina Himid Mao Mkami, sijui akina Musi, ni wale wa kwanza kwanza, akina Aishi Manula, lakini baada ya hapo zoezi lililoendelea limesimamiwa zaidi na kocha mkuu kwa maana Florent Ibenge. Kwa hiyo yeye anaangalia anataka nini, na nasikia kwenye issue ya Kanouté amewaambia anahitaji kiungo mrefu mwenye nguvu. Kwa hiyo wakamwona Sadio Kanouté ni mtu sahihi ambaye anaweza akaingia pale na akatoa mchango sahihi. Kwa hiyo Charles Manyama tunajua alipita, nadhani alikuwa JKT kama Ruvu Shooting, I mean, baada ya Ruvu Shooting akaja Azam, tumemuona maisha yamekuwa magumu, ameondoka tena.
Then wamemrudisha. Huwa inatokea kuna mchezaji kuondoka akarudi, lakini sometimes anaweza akarudi na asifanye vizuri. Kwa hiyo ni kusubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini Edward Charles Manyama ni versatile. Ni mlinzi ambaye ni kiraka zaidi. Anaweza kucheza kama fullback, anaweza akacheza kama center back. Yeah.
Okay, sawa, tunakushukuru kwa wakati wako.
Cha msingi ni kwamba niwaambie mashabiki wa Simba haswa ambao walikuwa na matumaini ya kumpata Fei, muda mwingine unalalamika na unalaumu, lakini uhalisia ni kwamba hela ya kumpata Fei ilikuwa ni nyingi sana, kwa sababu ile buyout clause yake ya dola 500,000, yani kwamba Simba wampe dola 500,000 Fei akavunje mkataba, tunazungumza ni bilioni 1 kama na point 3 hivi pesa za Kitanzania. Then inabidi umpe Fei sign on fee, pesa yake yeye mwenyewe ya kusaini mkataba. Hiyo haiendi kwa Azam, ni ya kwake binafsi, kitu kama milioni 800, kwa sababu hata Azam wao wenyewe wametoa milioni 800, ndio ofa ambayo ilikuwepo mezani, you see. Kwa hiyo ukichukua milioni 800 plus bilioni 1.3 unapata kitu kama bilioni 2.1 kama niko sahihi. Umeona? Mwekee pale. Then chukua mshahara wa milioni 80 kabla ya makato, zidisha mara 12, yani zidisha mara mwaka mmoja, utapata kitu kama milioni 960, mshahara ambao Simba au Yanga ongeza kumlipa kwa mwezi. Sasa milioni 60 plus bilioni 2.1 unapata kitu kama bilioni 3, bilioni 3, si ndio?
Ndio.
Sasa bilioni 3, are we sure enough Simba na Yanga wako tayari kuwekeza bilioni 3 kwa mchezaji ndani ya mwaka mmoja?
Lakini hiyo bilioni 3 pia wanaweza wakakaa chini wakatuliza vitu wakapata mchezaji mwingine ama wengine.
Of course. Of course, lakini tunaangalia pia kwenye unajua usajili jinsi ulivyo, unaweza ukaenda nje ukampata mchezaji akaclick, unaweza ukampata mchezaji mwingine akakwama. Lakini Fei unajua ni sure deal, yani unamjua, unamfahamu vizuri nje ndani na anaijua vizuri Tanzania, ni mtu ambaye unamchukua na kwenda kupiga kazi moja kwa moja. Lakini tuangalie bilioni 3, Simba na Yanga wanaweza kuafford kuinvest kwa mchezaji mmoja ndani ya mwaka?
Inawezekana wanaweza, lakini wakawa wana hivyo vipengele vingine ambavyo walieleza kwamba kama watawekeza kwa mchezaji mmoja, maana yake ni kwamba inatakiwa iwe ni safari endelevu.
Mimi ninaweza nikakwambia ukweli, mara ya mwisho Simba wamemuofa Fei milioni 600 mara ya mwisho, kwa maana ya sign on fee, pesa yake binafsi, na hiyo pesa walikuwa tayari kumpa milioni 400 atakapo saini na milioni 200 katika msimu wake wa pili, milioni 600. Tajiri alikuwa amejikunja kwelikweli. Sasa milioni 600 bado hujaweka ile buyout clause yake ambayo inataka dola 500,000, ni bilioni 1.3, hujaweka mshahara we.
Maana hapo kwanza ugune.
Hapo kwanza nicheke mimi. Ni Azam pekee kwenye nchi hii wanaweza kufanya hivyo vitu. Na Azam walitoa hiyo ofa wakiwa wanajua ni ngumu timu za Kariakoo kuweza kumatch. Azam wana pesa nyingi sana guys.
Yaani swala la pesa kwao sio kipengele.
Yaani mimi nakwambieni ukweli, kwenye ishu ya pesa Azam hawajawahi kuwa na shida yoyote. Hivi imagine yule golikipa Ali Hamada yule. Yule Ali Hamada ameishi maisha ya kifahari sana hapa nchini. Azam amemsaini kwa pesa nyingi sana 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 sana. Watoto wake walikuwa wanasoma shule za international, pesa za mapesa mengi sana. Umeona? Azam hawajawahi kuwa na shida yoyote. And then wamemleta hapa, wameanza kumla benchi mpaka mkataba wake umeisha.
Lakini kwa Faisal, kama ambavyo umesema mapema, Evans pia amezungumza kwamba sasa wameanza kuionyesha thamani na kumuonyesha thamani mchezaji huyu wa kizao, na inaweza ikawa ni safari mpya kwa wachezaji wengine pia.
Ya, tunafurahi Watanzania wenzetu kuanza kulipwa hiyo pesa. Leo tumesikia Mzize anapata ofa, anaikataa kulipa milioni 75 kwa mwezi. Umeona? Anataka zaidi ya milioni 75, tunazungumza zaidi ya milioni 100. Possibly anakwenda kulipwa zaidi ya milioni 100 kwa mwezi. Umeona?
Kesho kesho kutwa tutaanza kusikia labda Ibrahim Bacca naye analipwa milioni 30, 40. Tutaanza kusikia huko Simba na penyewe labda Kagoma analipwa milioni 30. Ndiko tunakoelekea huko. Ndio maana nasisitiza kwamba vilabu vijitahidi kuzalisha pesa. Pesa inatoka wapi? Ni uwekezaji. Tengeneza wachezaji kuanzia chini, jenga viwanja, merchandise, uza za kutosha, zalisha za kutosha, hata wadhamini ambao watalipa pesa nyingi ili uweze kuafford kulipa hayo mahela mengi, kwa sababu ndiko mpira unakoelekea, Jessica. Yaani leo ukisikia Baleba amecheza Brighton sio msimu mmoja, watu wanataka milioni 100 pound.
Mm. Mm.
Yaani soko liko kule, mimi nakwambia ukweli, soko liko kule, ndiko linakoelekea. Lakini kilichofanywa na Azam ni kuwathaminisha wachezaji wa Kitanzania.
Mm.
Fei ametoka Yanga, tunaambiwa analipwa milioni 4 kwa mwezi, si ndio?
Mm. Ndio.
Fei amekwenda Azam, nakwambia kitu ambacho ni uhakika 100%, alikuwa analipwa milioni 23 kwa mwezi.
Mm.
Milioni 23 mkataba wake ulioisha,
Kutoka milioni 4 mpaka milioni 23.
milioni 23.
Mm.
Umeona? And then mtu anakutoa huko anakupeleka kwenye milioni 50, ina maana amedouble mshahara wako.
Mm.
Amekupa ubalozi sijui wa Azam Pesa, anakuwekea mshahara mnono, una sign on fee. Fei anajenga zake gorofa sana, kwenda kumaliza zake gorofa na kufanya mabiashara mengine.
Bwana Hansi, tunakushukuru sana, muda wako ume